Fika hapa kuja kupata maelekezo yako. Kufika tu, kitu cha mwanzo umetukabidhi asumini. Umesema hizi zinasaidia sana kwenye ndoa. Hebu niambie kitu gani kinachosababisha hii asumini isaidie sana kwenye ndoa yako?
Ile inaleta ladha bwana, inaleta ladha ibada ya sumini. Kuna kilua, kuna baridi, waridi jekundu na la pinki.
Mhm.
Ile hutungwa kama kisani cha Abdulwahab,
Mhm.
inawekwa hapa. Sasa utatafuna wakati ngoma imekushia wanila usinile, usikutuke.
Ehe.
Hizi bwana zaleta ya, ile harufu we mwenyewe nuse tu eh?
Aya. Bibi, hii ukinusa harufu yake kikweli inakupa hisia kidogo, kama uko mbali urudi nyumbani hii.
Urudi urudi.
Ehe. Ehe. Ndio,
Sasa hiyo huchanganywa vitu hivi, huchanganywa vitu hivi, ukawekwa kama kisani cha Abdulwahab, kisani cha chai na vile vitu vingine vyekundu vyeupe nini.
ndio, vinafuata fata pembeni.
Kama hivi unavyoona, unaona hii
Mhm. Mm.
na hizi za kahawa
Pembeni pembeni. Mm.
Haja zake. Sasa hapa kilua, hapa waridi jekundu, hapa la pinki, hapa una nani mlangilangi, una mlangi
Mm. Langi langi, kuna mpachori yule mnaita pompia.
Kitunguu peke yake kuletea kitu.
Eh.
Kitunguu kina maua naye anukia, afanya kufua, unasumini boko tapata hivi kaka, kama hivi, lakini zapangwa zile ya kwambia ngoma itakwambia tu, itakwambia mwenyewe bibi, hapa hapalaliki, hapa hapalaliki.
Mm. Mm.
Bwana, ugonjwa gani babu? Kwa nini hapalaliki? Hapalaliki, usingizi kulala mpaka asubuhi, haiwezekani.